By the way, kwa mwaka 2026 basi huwezi kushindwa kulitaja jina la Vanny Boy ambaye amekuwa miongoni mwa artist kutoka Tanzania na kuandika rekodi mpya kwa mwaka 2026 baada ya kutumbuiza katika countdown ya kombe la dunia kwa mwaka 2026 2026 pale mjini Toronto nchini Canada. Na kikubwa ambacho kinavutia zaidi ni track yake ya Champion ambayo amerelease out na Nora Fatehi ambao wamezidi kufanya poa sana. Track ndani ya masaa 22 zaidi ya ticket views milioni 22 tayari walikuwa shapata. Imagine ndani ya masaa 22 tayari waliweza kupata ticket views milioni 10. Ni kitu ambacho ni cha majivuno zaidi na mafanikio so far. This time around Rayvanny na Dogo Paten wameweza kupika kitu ambacho kwa mashabiki kwa mara nyingine tena kimeibua hisia na support kubwa. Mpaka sasa ni miongoni mwa namba 18 on trending pale mjini YouTube. Ni miongoni mwa track ambayo imepata fans wengi kweli kweli, wengi wao wakizidi kumpongeza Rayvanny kwa moyo safi ambao amezidi kuonesha kwa kinda huyo Dogo Paten so far. Na kizuri ambacho kinazidi kuvutia ni namna ambavyo Rayvanny ameweza kupita zaidi katika verse zake na kufanya poa sana, huku wengi wao wakisema kuwa Rayvanny na Dogo Paten katika battle verse, basi Rayvanny anaonekana kuwa mkali zaidi kuliko Dogo Paten, lakini wengine wameenda mbali na kusema kuwa Vanny Boy amepigwa chini na Dogo Paten, kwa maana Dogo Paten ndio mtu wa kwanza kuimba verse na kufungua kinywa kwa kile ambacho alikiita verse battle so far. Sasa kitu ambacho kinavutia zaidi namna ambavyo Rayvanny wengi wakimpongeza kumsaidia Dogo Paten, mpaka sasa utajua Dogo Paten hana management ambayo inamiliki kwa maana kufanya kazi zake ndani na nje ya mipaka ya Tanzania so far. Sasa wengi wao wameenda mbali na kusema kuwa endapo Dogo Paten ataendelea kupewa sapoti, basi huenda akawa miongoni mwa vijana tishio kweli kweli ambao watakuja kufanya poa sana katika kiwanda cha muziki cha Bongo Flava. So far wengine wadau wa muziki wa Bongo Flava ndani na nje ya mipaka ya Tanzania wakisema kuwa huenda ikawa njia ya kuwa signed katika label record ya Next Level Music under CEO Vanny Boy Chui, ambaye huenda ni kama wengi wanasema anamvutia tiketi hivi ya kuwa signed pale katika label record hiyo. Sasa niambie kwenye upande wa comment section ni kitu gani ambacho unakiona au unakitamani kukisikia kwa Vanny Boy na Dogo Paten kwa kile ambacho ameweza kukifanya. Sasa niambie kwenye uwanja hapo chini kwamba kati ya Vanny Boy, Rayvanny na Dogo Paten ni mtu gani ambaye ameweza kufanya makubwa katika track hii ambayo inaonekana kuwa na ving'ang'a au sio bwana, kuwa na battle verse ambazo zimeonekana kuwa kali sana. Yes, the track inaenda kwa jina la Nitampa Nampa, miongoni mwa track ambayo bado wengi wao wanazidi kuishabikia na kusema kuwa ni bonge moja la track ambayo inaonyesha uhalisia wa uswahilini big time. Yes, this is Mile Media TZ, na sisi tunahakikisha kuwa tunazidi kukuburudisha kutoka ndani na nje mipaka ya Tanzania, na tutazidi kuwa wa kwanza kupata info zetu baada ya kubonyeza alama ya kengele. Utakuwa umetisha kinoma noma big time and one more time.